Naweza kuwashauri Simba waweke precaution.
Mm.
Inapoonekana ukimsikiliza statement za mwalimu Benchika baada ya mechi ya mtani wa jadi, zilijielekeza yeye kulinda CV yake, zilijielekeza yeye kutetea kibarua chake, kwa maana ya kutunza CV yake kutokana na rekodi ambazo amezifanya au amefanikiwa huko nyuma kutokana na timu zingine.
Naam.
Lakini mimi kwangu niseme tunaona hata Ulaya leo Liverpool, Jurgen Klopp atangaza kwamba baada ya msimu huu hawezi kuendelea kukaa na timu hii. Ni kawaida kwa walimu mbalimbali, na hii yote walimu wameweka legacy ni katika kuweka heshima yao ya kitu ambacho amekitengeneza. Unaona kama kinabomoka na hii yote, lakini ukimsikiliza kwa undani zaidi amepoint kwenye pitch kwa maana ya wachezaji. Lakini mimi kwangu nitamkosoa yeye mwalimu kwanza, taanza kuuliza mwalimu, ni jukumu la nani kupandisha ubora wa viwango vya wachezaji? Ni jukumu la benchi la ufundi, ikiwemo yeye kama mastermind, yeye kama aliyeshika philosophy. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza alikuta timu, ndio ameikuta timu, lakini pamoja na yote alitakiwa yeye, japo niseme tu kwa namna moja, akaonyesha ubora wa Simba imekuwa na mabadiliko makubwa kutoka ujio wake, lakini bado alikuwa na kila lazima ya kuweza kuthibitisha ubora wake kwa kuweza kuvuta subira walau ya kuweza kupata sasa dirisha kubwa ambalo wangepata wigo mkubwa wa kuweza kufanya registration au kufanya marekebisho kwenye timu kwa maana ya kikosi chake na kuweza kuona kufanya tathmini ya ubora wake kwenye msimu ujao. Lakini ninachokiona ni kwamba kama itakuwa kweli, basi ni vile ambavyo walimu wengi ambao wamefika katika kiwango au mafanikio yaliyofika Benchika huwa wana kariba ya kuweza kulinda legacy yao, ya kulinda kibarua chao na kulinda hiyo CV yao, hiyo pasi yake aliyofikia kwa mafanikio ambayo aliyopata huko nyuma. Kingine tu ni kwamba mimi nitakwenda kwenye upande wa klabu ya Simba.
Mm.
Mi nafikiri ni precaution, ni kuchukua tahadhari mapema kwa maana ya kuanza kujiandaa, kwa sababu muda wanao muda wa pre-season, lakini bado ligi haijaisha. Ni wakati sasa kuanza kufanya tathmini. Unaweza kuiga kwa mfano wa Liverpool, walianza mikakati ya kuanza kutafuta mwalimu gani atakuja kumchukua Jurgen Klopp kijiti chake, na tumekuwa tukiangalia kwenye mitandao Liverpool wamependekeza mwalimu huyu. Kwa hiyo Liverpool wana option kama tano hivi ukiwaangalia kwenye karatasi yao. So mimi nafikiri muda sasa hivi pia kama amekuwa wazi na kama ndio msimamo wake, jukumu la viongozi wa Simba kukaa naye chini na kuweza kuthibitisha hili ambayo limekuwa kama rumors ambayo hatujui ni la ukweli au si la kweli, amerusha maneno au ni kauli yake, basi wakae naye chini wajaribu kufanya negotiation, wajue what next, kwa sababu Simba ina sehemu mbili ambazo hapo itakuwa ina sehemu mbili ambazo inatakiwa iweze kuwa makini na kuweza kufikia malengo yao. Inakuwa na sehemu la benchi la ufundi kurecruit benchi jipya la ufundi, lakini pia kurekebisha sehemu ya pitch, kwa maana kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo mimi kwangu niseme ni indicator nzuri kwa Simba, kwa sababu bado muda wanao, ni wao sasa kukaa chini kutengeneza na wenyewe karatasi yao ya kuweka option ya makocha ambao wanaweza wakawa approach, ambao wanakwenda na falsafa yao, watakwendana na aina ya wachezaji ambao wapo na kwa hiyo gharama ambayo wanaweza kuimudu. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri bado sio jambo la kushtuka sana, ni kawaida ya makocha wengi ambao wamepata mafanikio makubwa, especially makocha wetu wa Afrika na sio Afrika tu, hata ukiangalia Europe, japo wengi Europe wanakuwa wako stuck baada ya timu mwaka mmoja kufanya vizuri, labda mwakani ikapata kufanya vizuri, lakini mi bado nafikiri Simba anayo nafasi ya kuweza kukaa chini mezani na Benchika na kuweza kuzungumza naye kuondoa hiyo sintofahamu mapema wakati wanaelekea kumaliza msimu na wanahitaji nafasi ya pili kuweza kuwa sehemu salama zaidi ya kuweza kushiriki mashindano mengine makubwa mwakani. Kwa hiyo kama ni lengo ni kushiriki mashindano makubwa mwakani, waangalie idadi ya mashindano watakayokuwa nayo, falsafa yao, na kama wanakuwa mwalimu amesema yeye kwake hawezi kuendelea kufanya kazi na wao, basi ni wakati sasa Simba kuanza kufanya research, ni yupi atakuja kuchukua kijiti cha Benchika, na ikiwezekana apatikane mapema zaidi kabla ya pre-season au kabla ya kuanza kufanya usajili, ili waweze kumshirikisha huyo mwalimu mpya, nini mahitaji yake, nini anataka na nini anatakiwa apewe na nini anahitaji kufanya juu ya Simba.
Mimi nafikiri hilo liko hivyo linazungumzika hivyo, kwa maana ya pande zote mbili kukaa chini na kuweza kuangalia what the way forward kwa manufaa ya pande zote mbili.
Kocha Jamhuri Kihwelo Julio pamoja na kocha Abdul Migange kwa upande wao wanahisi Simba walifanya haraka kumpa kazi Benchikha kutokana na CV yake. Walipaswa kutengeneza mradi mapema chini ya kocha mzawa Juma Mgunda na kisha kumpa yeye kazi ili iwe rahisi kwa Simba kuweza kupiga hatua kubwa mafanikio. Kwa upande wako Pawasa, unaonaje?
Mimi niseme wako sahihi, lakini pia tuangalie wakati ni kipindi gani ambacho Simba ilikuwa inapitia, lakini pia ukubwa wa mashindano uliokuwa nayo, malengo ambayo walikuwa wamejiwekea. Simba ni timu ambayo inahitaji matokeo na ilikuwa na malengo yake kufikia mafanikio yake. So far kilichoweza kutokea, mimi naona tu ni pressure ambayo yawezekana ikawa tangu mwanzo wa msimu ilifanyika mistake hiyo, labda kutokufanya recruitment ya wachezaji ambao wangeweza kuwafikisha pale kwenye nchi ya ahadi, na hii ilikuwa ni pressure ambayo ilikuja kubwa kwa uongozi, kwa maana mashabiki na wapenzi wa Simba hawakuwa wanaridhika na performance ya kiwango cha chini, japo mwalimu Robertinho yeye alikuwa na falsafa yake. Hawa ni watu wawili wana falsafa tofauti. Robertinho ana play direct football, huyu anacheza possession football, anaamini kwenye kumiliki zaidi mpira kuliko kushambulia, lakini kuliko kudefense. Lakini Robertinho alikuwa ana defense na akifanya direct football kwa maana ya kufanya counter attack. Kwa hiyo hawa ni watu wawili wenye falsafa tofauti. Kwa hiyo ujio wake unaweza kuwa kwa namna moja au nyingine umeweza kuimarisha Simba. Ukiangalia Simba iliyokuwa imeweza kuanza ligi ni tofauti na hii inayokwenda kuishia kumaliza ligi. Hata ukiangalia kwenye mguu la kwanza matokeo yake unaweza ukaona kana kwamba kuna unafuu zaidi kwenye duru la pili. Matokeo ya duru la kwanza inaweza kuwa yamekuwa ya kusikitisha zaidi kuliko matokeo ya duru la pili, na hii inaonekana toka amekuja kwa mwalimu Benchikha kuna improvement, hiyo lazima tukiri kuna improvement, japo kweli kwa maoni yao kwamba Simba ilifanya mchakato kwa haraka kwa sababu ilikuwa bado iko katikati ya msimu, ilikuwa inayo nafasi ya kumweza kumsaidia Robertinho kumuongezea equipment, yani kumuongezea vifaa kwa maana ya wachezaji on the pitch, kwa sababu ya vile dirisha dogo zimekuwa wachezaji bora au wachezaji hawa wa labda angekuta Robertinho kwa mfumo wake angeweza kuingia na angeweza kuproduce kitu alafu baada ya msimu sasa let's say ndio, lakini unaweza kuangalia hiyo pesa walikuwa nayo Simba kipindi kile, wana Champions League, wanataka kufikia malengo, wanaona wanayumba, wamecheza mechi ya kwanza Champions League, sijui wanapata matokeo ambayo ya utatanishi kwenye qualification. Unaweza kuangalia Simba wana ligi, wana pesa ya ligi. Simba ilikuwa haipati matokeo, distance ikawa wanazidi kuachwa na wenzao wa Yanga. Ukiangalia kuna pressure kwenye ligi, kuna pressure kwenye Champions League, kuna pressure kwenye FA. So ukiangalia kuna timu ilikuwa inasuasua kupata matokeo na timu ilikuwa haichezi vizuri, kila mmoja alikuwa analiona hilo. Simba ilikuwa inacheza ikifika dakika 75 inageuziwa kibao, inashambulia wenyewe. Yaani ilikuwa ina kweli kulikuwa kuna kitu kilikosekana. Ujua Benchikha, mimi nitasema labda mwalimu wake wa utimamu wa mwili wa wachezaji ameweza kuwasaidia zaidi wachezaji wa Simba waka gain up na kuweza kuonekana kwenye second round. Simba amekuwa na matokeo at least yakawa kidogo yanapumzisha nafsi za wanasimba, ile pressure ikapungua. Kumeendelea mbele, matokeo matumaini yakapotea, au niseme matumaini yamepotea, lakini nini cha kufanya hapa? Mimi nafikiri ni wakati wa kukaa na kuweza kutafakari, kuangalia ripoti za makocha mbalimbali, kuangalia makocha walishauri nini, walihitaji nini, nini kifanyike ili kuweza kuimarisha kikosi na kuweza kumalizia ligi katika hali ya unafuu na kuweza kupata hizo nafasi ambazo yawezekana sasa ndio wanahitaji, mahitaji yao makubwa yako wapi. Lakini unaweza ukawa unahitaji mahitaji makubwa, kusema uanze kuangalia wachezaji wakubwa, while huku unakwenda kupoteza hata hiyo nafasi ya hao wachezaji wakubwa kuja kufanya hiyo kazi. Utakuja utawalipa wachezaji wakubwa, utawalipa mishahara bure, kuna Champions League labda utakubaki na lile kombe moja ambayo limeletwa sasa hivi leo ya CAF, ambayo hilo nalo ukitolewa you are nothing to do. Huku unarudi tena kwenye ligi kuanza kujitafuta kuweza labda kuchukua ligi mwakani kwenye mwaka kesho kutwa ili uweze kupata nafasi ya Champions League. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi waelekeze nguvu zao kwenye hii hatua iliyobakia waweze kupata matokeo. Hii swala la kocha ni swala la kukaa mezani within a day, Ni within a day tu kukaa naye chini kumuuliza black and white, are you still with us or we are going? Yeah, I'm going. Okay, naomba tumalize project yetu hii, tufikishe pale kwenye nchi yetu ya ahadi, angalau basi tupate hata nafasi ya pili, and then off we go. Tutaendelea kukulipa ujira wako mpaka mwisho wa ligi yetu. Kwa hiyo hilo ni swala la kuzungumza mezani na kutengeneza mpango mkakati ambao utaweza kuitafutia Simba nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mashindano makubwa, na baadaye sasa waingie sokoni kuweza kwenda kuboresha timu yao kama wanaona kuna mahitaji hayo. Na definitely nafikiri kuna hayo mahitaji kwa sababu matokeo ya mechi ya mtani wa jadi ya mechi ya kwanza na ya pili yanathibitisha tu ni kwamba kuna lack of ubora, quality ya wachezaji waliokuwepo Simba na wachezaji waliokuwepo Yanga. Kidogo kulikuwa ina tofauti, na ndio maana klabu ya Yanga imeonekana inapata matokeo bila wasiwasi, na hii lazima tukiri kwamba imedhihirisha ubora, umedhihirika ubora, umezidi jitihada. So far what next? Kwa sababu na sisi lazima tukae chini tujiulize wenzetu wamefanyaje kufika kwenye ubora huu wa kuweza kutusumbua kwenye raundi zote mbili, kwa sababu kipimo halisi cha Simba na Yanga ni mechi hiyo ya Simba na Yanga, ni derby match, ndio kipimo halisi cha soka la nchi. Ukifungwa na mtani wako mara mbili, which means kwamba wewe sio bora, wewe ni bora kuliko wewe, na Yanga amethibitisha hili. So far naona kuna hiyo pressure kubwa, lakini pia hiyo pressure ya kutokufanya vizuri kwa timu kwenye FA wametoka, ukiangalia Champions League wametoka, hiyo katika hatua sio mbaya, lakini bado wanayo kila sababu ya kuweza kukaa chini kujiuliza swala. Mimi kwangu la Benchikha nafikiri ni swala la matter of understanding, two point of understanding kwamba kama anataka kwa matakwa yake yeye kuondoka haita cost Simba any cost, yeah, well is good. Na wakati bado upo, tunazo wiki takriban one month imebakia, labda almost wiki 3 au 4 kwenda kumaliza ligi. Wanao muda wa kufanya mchakato huo, kuangalia CV za makocha mbalimbali, kupoint out mtu sahihi anayeweza kuja kushika hicho kijiti cha Benchikha. Lakini kwangu niseme tu ni kwamba Simba wanayo kila sababu ya kuweza kukaa chini kama viongozi waliokabidhiwa madaraka, majukumu ya kuiongoza Simba, kwa kusikiliza maoni mbalimbali ya wadau na wapenzi wa Simba, nini wanahitaji, mahitaji ya wapenzi, mahitaji ya wadau, kwa sababu hawa ndio wanunuzi wao, hawa ndio wanaowaletea hela, hawa ndio wanaokwenda uwanjani kuongezea Simba kipato cha kuweza kuendesha timu. Lakini vile vile hawa ndio wanafanya Simba iwe alive. Wanaoweza kuishusha Simba ni mashabiki na wapenzi. Wanaoweza kuipandisha Simba ni mashabiki na mapenzi. Tumeona miaka 4 ya Simba inafanya vizuri kwenye Champions League, mashabiki wanajaa uwanjani, full house. Tunapata positive result kutoka all over the African continent. Watu wakaipenda ligi yetu, wakapenda jinsi ambavyo tunaishi, wakapenda jinsi ambavyo tunajitokeza uwanjani, tunashangilia timu zetu. Matokeo yake tuka rise up, ligi yetu ikawa famous, ligi yetu, klabu yetu ikawa klabu kubwa. So far niseme hawa ni watu muhimu wa kuweza kusikiliza maoni yao na kuweza kufanyia kazi.